Aina gani, wachezaji gani ni threat na jinsi gani ya kuweza kuwadhibiti. Kwa hiyo studying ya hizi timu ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Lakini pili, mwalimu aongezee at least mkocha msaidizi ama mtu ambaye anaweza pia kuangalia kwa jicho la tatu la kiufundi, kwa sababu unaangalia benchi la National Al Ahly lina makocha wawili wasaidizi, mmoja anakuja na mwalimu mkuu, mwalimu ambaye ana experience kubwa, ameshafundisha Real Sociedad kule nchini Spain katika ligi ya La Liga, ligi kubwa barani Ulaya, anakuja labda kupambana na mwalimu Patrick Aussems.
Akamshauri.
Kwa hiyo nafikiri waongeze hasa katika idara benchi la ufundi, mwisho wa siku at least waweze sasa kuweza kuperform vizuri katika mechi zinazofuata. Waangalie pia makosa yao sehemu ambapo wanakosea, hasa nidhamu ya kimchezo, na vile vile sometimes sasa tukawalaumu sana Simba ama tukawasema, lakini aina ya timu ambazo wanakutana nazo unaweza ukazisifu zaidi kuliko labda kuangalia defense ya Simba ama sehemu ya Simba, japo haiwezi kutoa uhalisia kwamba kuna makosa kama mwalimu alivyosema kwamba ukifanya mistakes ambazo ni sio nzuri katika dakika za mwanzoni ni sehemu ambapo unaweza ukapoteza mchezo.
Shukran sana Bwana Abdul Qadir Seif pamoja na Othman Bemelengo. Yumkini ya ziada yako mengi sana na ya kujadili, lakini kwa leo tunakwamia hapa. Simba bila Al Ahly wameshinda 5. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsik.